Tumeleta mabadiliko ya sheria ya UKIMWI na tumeleta sheria ya mabadiliko katika maeneo makubwa mawili. Kwanza, kuruhusu upimaji binafsi, lakini la pili kuruhusu upimaji chini ya miaka 15, kuanzia miaka 15 kwenda juu. Na kwa nini tumeleta mabadiliko haya? Serikali ya Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimeridhia makubaliano ya kimataifa ya malengo ya 90 90 90. Asilimia 90 ya Watanzania wanaoishi na virusi vya UKIMWI tuweze kutambua hali yao. Asilimia 90 ya wale ambao wametambua hali yao waweze kuanzishiwa dawa, na asilimia 90 ya wale ambao wameanzishiwa dawa waweze kufubaza kabisa virusi vya UKIMWI. Tumeona changamoto kubwa mbili. Kwanza, kujitokeza kwa wanaume kupima virusi vya UKIMWI imekuwa ni tatizo kubwa sana. Lakini pili, takwimu zinaonyesha kwamba maambukizi sasa hivi yamehamia kwa vijana. Asilimia 10, asilimia 40 ya maambukizi mapya ni vijana. Na katika hiyo asilimia 40, asilimia 80 ya hao vijana ni mabinti. Kwa hiyo ndio maana sisi kama serikali tumekuja na mapendekezo ya mabadiliko haya ya sheria, na tunashukuru kwamba bunge limeweza kupitisha. Sasa hivi tutaweza kuruhusu sasa upimaji binafsi. Kabla ya hapa upimaji wote wa UKIMWI ulikuwa unafanyika katika vituo vya kutolea huduma ya afya. Sasa kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanapata uoga kidogo wa kufanya upimaji, sasa hii nadhani kama ilivyo kama kina mama wajawazito ambaye anahisi ana ujauzito anaweza kwenda dukani akachukua kipimo akapima, na pale anapobaini kwamba ana dalili za ujauzito anaenda hospitalini. Vivyo hivyo hivi vipimo vitakuwa vinatumia sampuli ambayo unachukua kwenye kinywa, hazitakuwa anatumia damu. Mtu atakuwa anaweza kupima mwenyewe na mwenza wake, aidha kabla hawajaoana au kuanza kujamiana. Lakini pili, pale watakapojibaini kwamba wamepata changamoto hizo, basi wanakuja katika vituo vya kutolea huduma ya afya na kuweza kupata uthibitisho. Lakini vile vile kwa sababu tumeona kwamba vijana wengi wameanza kuathirika na vijana wengi wameanza kujamiana wakiwa na umri mdogo, tumesema sasa tunatoa fursa kwa vijana hawa ambao mpaka umri wa miaka 15 anaweza kwenda kwenye kituo cha kutolea huduma ya afya akapimwa bila ridhaa ya mzazi wake. Na tunatumaini kwamba sasa hii italeta msukumo mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba ile 90 ya kwanza tunaweza kuifikia na kwa tuwalinda vijana wetu kwa wingi zaidi na wanaume wengi kujitokeza kwenda kupima virusi vya UKIMWI.
Mheshimiwa, kipimo hichi labda kitakuwa kinapatikanaje kwa maandalizi ya kwanza?
Sisi tumejipanga, tunatarajia mpaka mchakato wote mzima kukamilika na Mheshimiwa Rais kuridhia, nategemea mpaka mwezi Januari labda mwakani utaratibu utakuwa uko tayari. Lakini sisi kama wizara tulishaanza majaribio kuangalia mifumo, kuangalia utaratibu utakuwaje na kama ukubalika kwake kwenye jamii ukoje. Kwa hiyo sisi tuko tayari. Vipimo hivyo vitakuwa vinauzwa katika maduka ya kuuzia dawa, na wale wauza vipimo hivi watapewa mafunzo maalum kwanza kabla ya kuanza kuviuza vipimo hivyo, kwa sababu kutakuwa na maelekezo. Ni lazima kwa watu wapewe ushauri na saa, na lazima wahakikishe kwamba kuna utunzaji wa kumbukumbu, na lazima wale watu waweze kuwashauri wale watakaochukua vipimo baada ya kupata majibu kwenda kulinda afya zao au kwenda kwenye mifumo ya afya kupata uhakika zaidi wa matokeo ambayo wanayo.
Asante sana.